Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 5 mwezi Februari mwaka 2025, yani siku ya Jumatano, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10:15 jioni, ambapo kuelekea katika mchezo huu Yanga ndiye ambaye atakwenda kuwa mwenyeji katika mchezo huu. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya soka Yanga kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya pili, klabu ya soka Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 14, huku Yanga Sports Club wakipoteza michezo miwili pekee wakifunga mabao 36. Yanga ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi katika ligi kuu ya NBC, huku wao wakiruhusu mabao 6 wakiwa na alama 42 katika nafasi ya pili. Lakini Young Africans ama timu ya wananchi wanakwenda kukutana na Kengold ambao wao wanaburuza mkia. Kengold wapo katika nafasi ya 16, ya ndio timu ambayo ipo katika nafasi ya mwisho wakiwa wamecheza mechi 16, wameshinda mchezo mmoja, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo 12. Kengold wao wamefunga mabao 11 na wao kuruhusu mabao 29 wakiwa na alama 6 pekee zinazowafanya kuburuza mkia katika nafasi ya 16 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona Kengold ndio timu ambayo imeshinda michezo michache katika ligi kuu ya NBC wakishinda mchezo mmoja pekee. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mechi ambayo inakwenda kumkutanisha Giant dhidi ya Kengold. Lakini kumbuka kwa upande mwingine head to head, historia inaonyesha Kengold na klabu ya soka Yanga Sports Club wamekutana mara mbili. Katika mara mbili ambazo wamekutana, Yanga Sports Club ameshinda mara zote, yani Yanga dhidi ya Kengold ni ushindi 100%. Kwa ni mechi ambayo kwa upande mwingine ina base upande mmoja. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Kengold? Like video yetu, alafu sasa twende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Kengold, kwa sababu kwa upande mwingine kufanya vizuri kwa Yanga ni furaha kwa baadhi ya wananchi wa Tanzania na wengine ambao wanashabikia klabu ya soka Yanga nje ya Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Kengold kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kupata pigo kubwa, ambapo kwa upande mwingine kuna baadhi ya nyota wao muhimu watakwenda kukosekana katika mchezo huo. Nyota wa kwanza ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni kiungo mkabaji anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho. Tunafahamu Khalid Aucho ni mchezaji ambaye aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Kwa hiyo Yanga wanatarajia kumkosa mchezaji huyo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kengold. Nyota wa pili ambaye Young Africans wanatarajia kumkosa kwa upande mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonathan Ikangalombo, ambapo mchezaji huyu kwa mujibu wa press conference ambayo imeweza kufanywa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sead Ramovic ni kwamba mchezaji huyu bado hajawa fitness level kuweza kuitumikia Yanga. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Young Africans wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kengold. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, kwa upande wako kukosekana kwa Khalid Aucho katika eneo la kiungo namba 6, je, aanze mchezaji Duke Abuya? Je, aanze Jonas Gerard Mkude ama aanze mchezaji anayefahamika kwa jina la Salumu Abubakar Shoboi? Toa maoni katika comment, wewe unapendekeza nani ambaye acheze katika eneo la kiungo mkabaji?